Now, he might have won himself some supporters and enemies in equal measure following his decision to spark a rebellion within the Orange Democratic Movement. But some say that when it comes to Busia County politics, the ODM party leadership might have to humble itself and beg Ababu Namwamba to reconsider and come back to the ODM fold. KTN News Western Kenya regional reporter Robert Wanyonyi spoke to the residents.
Na wewe usitutishe tishe ati tuhame ODM.
They were heavy remarks coming from a man who only a few months ago was the most loyal and trusted lieutenant of the Orange Party.
Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu. Unachoharakisha wewe ni nani? Kama ni kuunda ODM tuliunda, kwani uliunda peke yako?
Having put up a brave face fanning the rebellion within the party, Ababu Namwamba has already moved fast to win himself a few rebels.
Kesho ama saa hizi nataka kupeana barua kwa media ya kusema mimi nimeresign kama NEC member, National Secretary. Mimi nimekuwa NEC member ya ODM kama secretary ya security. Nimewachana na hiyo.
But the move has attracted some criticism from ODM Western Kenya officials who have termed Ababu's move as opportunistic and premature.
Wale wametoka, Raila ndiye alisababisha wao wakachaguliwa, wakawa wabunge, wengine wakawa mawaziri, na wengine pia walikuwa wanapoteza kura sababu hatukuwa na fairness, but it's because of Raila Amolo Odinga ndio wakachaguliwa.
In a clear indication that the Orange top leadership has finally decided to tame the rebels from within, former Kanduyi MP and ODM national official Alfred Khang'ati has decided to take the Budalangi MP head-on.
Na unapokuja hapa magharibi mwa Kenya, usifikirie wewe ndiye mwanaume peke yako, usifikirie wewe ndiye mwanamke peke yako. Hapa magharibi pia sisi tuko na wanaume na wamama, na tunakuambia tutakaa na wewe mundu khu mundu, mundu khu mundu. Kwani unatutisha wewe ndiye nani? We are ready.
Why was he wearing those fatigues, army uniform, akijiita jenerali wa jeshi la baba? Kwani huyu ni jenerali gani? Hii vitu anasema ati ako na bunduki ambaye haina risasi. Bunduki ya mwanasiasa ni mdomo. Kwani mdomo yake imefungwa? Eh?
The rebellion has triggered some rather interesting political games between Ababu and ODM party leader Raila Odinga. Now the game is on as each tries to prove who is more powerful. Some have dismissed claims that Ababu is committing political suicide.
Mtu yeyote ambaye anatoka katika kaunti ya Busia ambaye bado anafikiria kwamba sisi tuko kwa hiyo chama, yeye anaota kama amekaa. Tunaomba watu wote ambao wamesalia waangalie vile upepo unavyopiga.
ODM haiko katika Busia. Ndoto ya mtu kusema ati ODM, ODM zone, ODM zone. ODM ni watu wachache tu wa kuhesabika, haipo tena. Manake kwa ODM tulikuwa wafungwa.
Others feel that the decision that Ababu has taken was long overdue, while expressing willingness to similarly take any political direction that he will take.
Sisi Waluhya tumeamua ya kwamba hata na sisi pia kuna vyama katika Luhya community ambavyo tunaweza kusimama navyo na tukapata viti katika serikali yetu tukufu ya Kenya.
ODM ni chama ambacho kimechukua watu wa Western Province, ni kama party ya Nyanza Province. Kiongozi yeyote wa Western Province anapoamuka akisema nataka wania kitu chochote, wanamuona kama yeye ni muasi.
ODM party is still buying time, saying they haven't received the resignation letters from Ababu, Otuoma and Waluke. Both Busia Governor Sospeter Ojaamong and Matayos MP Geoffrey Odanga are making some heavy but rather similar demands.
Tunataka kuomba chama cha ODM kwa sababu viti hivi viwili vilikuwa katika kaunti ya Busia. Wakati vinapojazwa tena, tungependa viti hivyo vibakie hapa hapa katika Busia County.
Watu wa Busia wapatiwe jukumu ili wachague mtu mmoja aende akawakilishe kwa hiyo cheo cha vice chairman na katibu mkuu.
While there are those who within the Orange Party feel that by deciding to start a rebellion within the party, Ababu Namwamba might gain some political mileage out of it, there are still others who feel that the move might spell some political suicide of sorts. Robert Wanyonyi, KTN News.